Na kitu gani cha kijinga au cha ajabu sana umeshawahi kufanya kwenye mahusiano? Ndio hicho tunaongea. Mwana ni kipi? Yani vurugu mechi umewahi kufanya kwenye
Yaani mimi mie bwana niliwahi kufanya kitu cha kijinga, lakini baadaye nikasema "Ah, kuku wangu mwenyewe kwani nilimshikia manati? Si angerudi tu mwenyewe." Wakati niko na ujauzito wa miezi 7. Nilienda kufanya fumanizi moja la hatari.
Hii ya nani?
Ya mwanzo Babu Ali.
Ya mwanzo. Okay, Babu Ali.
Pale Magomeni pale Fundikira pale.
Ehe.
Mpaka ndio tukio unalikumbuka.
Kuna saluni moja ya kiume.
Mm.
Upo?
Mhm.
Kuna sehemu kijichumba kile cha scrub.
Ehe.
Simalize utamu. Napenda umbea. Waangalie.
Tunasikiliza. Tunasikiliza.
Ndio nilienda kufanya fumanizi moja la hatari. Nimeenda pale.
Ulikuwa na mimba hapo.
Na mimba miezi 7 na miasi langu makeup hapo.
Mhm.
Nikasema mwanaume anachezea. Nimesikia na mwanamke pale.
Wewe ulijuaje kama yupo hapo saluni?
Mimi sina ma FBI. Na majeshi kila upande. Kwa hiyo nishapanga vitu vyangu hapa, nikamwambia oya tayari huko. Mimi nikaenda pale.
Mhm.
Kaona pale, la, kumbe mimi nafanya single kila siku huku na hujafanya scrub ya nini?
Kwa hiyo ukafanya fujo pale.
Na tumbo lako?
Mawe kama yote.
Hey.
Baadaye nikasema da, lakini hasira hasara. Basi nikatulia.
Mm.
Kuku mwenyewe alivyorudi bandani, kapiga magoti, mambo yakaisha.
Aha. Sara, kitu gani cha kijinga umewahi kufanya kwenye mapenzi?
Mi sijui nilikuwa ni bado ni siwezi kusema nilikuwa nampenda, lakini unajua una ile stage unakuwa msichana kama sijui unatoka kwenye ndio upo kwenye teenager ile, unajua zile crush crush. Nilikuwa nampenda sana huyu kaka. Sasa mama yangu akaanza kuona huyu anaanza kukua, vitu vinawashawasha, simuelewi mienendo yake. Kuna huyu kaka nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nakumbuka hiyo siku akamtuma house girl, akampa kikaratasi, tukutane sehemu fulani. Tulikuwa tuna chemba yetu nakutana naye nyumbani, ndio nimerudi likizo hapo. Nikiangalia usiku Bimdashi kalala chumbani. Getini siwezi kutoka, sema nikafungua geti nikaondoka, siwezi kutoka. Kwa hiyo nilichofanya nikaenda kumwangalia mama kama kalala. Kalala, nikafunga, nikanyata kipolepole, nikatoka mpaka nje.
Mm.
Geti limefungwa. Nafanyaje? Aisee, nakumbuka siku niruka ukuta.
Mm.
Niruka ukuta kutoka, nikaruka ukuta kurudi. Sasa ile kurudi tulikuwa tunafuga mbwa.
Mm.
Mbwa yule mbwa sio mimi nakaa boarding, hajanizoea bado harufu yake vizuri. Sasa ile kurudi usiku niruke ukuta, nirudi nyumbani, kwani mbwa sitaki kuniattack.
Mgeni. Na hapo kwenye habari ya mbwa hapo mimi sitaki kusikia.
Mm.
Nilikamatwa vibaya. Wewe unaruka ukuta, unatoka wapi?
Mm.
Nakwambia nibaki nimekana, ulienda wapi? Nakumbuka ile siku nilichezea mikanda.
Mm.
Ya suruali au mkiataa?
Kama yote. Nilipigwa na Mbimdashi.
Basi kabla tujarudi hapa kwa Auntie May na story, mimi niwaambie kitu gani cha kijinga ambacho nimewahi kufanya kwenye vingi nimefanya, but ambacho kiko top of my head.
Kama yote.
Tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu ni kitu gani cha kijinga umewahi kufanya kwenye mahusiano, na hivi ndio ambavyo walituambia.
Mimi ili nikamjinga kuna ile ambayo kwamba naomba nisamee bwana, japokuwa watu wanapita, lakini unajishusha, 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 unaonesha udhaifu, yani kama unaweza ukaact hata kulia, unaweza silia lakini na act hata kulia, ila mtu akipita na yule mshikaji mwangalie anamlia demu, mademu hapo kibao, sina nini hivi na hivi, lakini kwangu mimi nina kitu ambacho nakitaka kwake. Umeona bwana, najishusha, ni bora hata nionekane mjinga yani kwenye mapenzi.
Wewe ushawahi kufanya hivyo?
Nishawahi kufanya hivyo, mbona makibao.
Kwa uelewa wangu mimi nafikiri katika mapenzi chochote kinachotokea ni katika mapenzi na si ujinga. Kwa yale ambayo niliwahi kufanya mimi si katika ujinga, ila ni katika mapenzi. Kwa na yoyote ambaye amewahi kufanya akidhani au akihisi kwamba ni kitu cha kijinga, katika mahusiano huwa hakuna tukio linalotokea kwa sababu ya mtu ni mjinga. Kuna matukio yanayotokea kutokana na mapenzi. Kwa hiyo kwenye mapenzi neno ujinga huwa halina nafasi. Mapenzi mapenzi tu. Sasa hivi kuna social network, ndio mnahitaji Kiingereza, eh? Unaweza ukamposti mke wako kaandika maneno mazuri yenye kumpendeza. Jamii inaweza ikadhani ni ujinga, lakini kwa msukumo wa moyo kwa upande mmoja unaweza ukafanya kama ni ujinga, lakini ndio uhalisia wa mapenzi. Kwa hiyo kwangu kinaweza kuwa kitu cha kijinga, lakini ndio uhalisia.
Yani kwenye maisha yetu wote at one point lazima kutakuwa kuna kitu cha kijinga umewahi kufanya kwenye mapenzi, kwa sababu unakuwa unaendeshwa na hisia, inakuwa sio akili yako ishahama, hisia zako ndo ambazo zinakuendesha. Kwa hiyo at one point, one way or the other, kwenye maisha yako lazima kuna kitu cha kijinga ambacho umekifanya in the name of love. Niwahadithie mimi nilifanya nini?
Yes.
Mtu mzima hivi hivi. Nilikuwa na mtu wangu ambaye jamani nilipenda, nawaambiaga mimi kuna huyo mwanaume ambaye niliwahi kumpenda, nilisema kwamba sitakuja kupenda mwanaume tena hivi kwa sababu ilikuwa mbaya sana.
Maskini.
Unajua nini, yani nilipenda sana everything, yani aliniweka hapa kwenye mkono wake afu akawa anaweza, yani moyo wangu aliuweka hapa kwenye mkono afu akawa anaweza kuuchezea vyovyote anavyotaka.
Ulikufa ulioza nyanga nyanga. Anakupuluza. Maskini.
Niliapa baada ya huyo mtu, niliapa kwamba sitakuja kupenda kiasi hiki tena kwa this much, never. Mshahara wangu wote nilimpa.
Ndio. Oh.
Yes. Alisema kwamba na yeye alikuwa anafanya kazi, lakini alisema kwamba mwezi huu alikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anahitaji. Hakuniomba, mind you. Hakuniomba, lakini alisema kwamba mwezi huu alikuwa na mambo mengi sana na alikuwa anaongea, aliniomba indirect. Umeelewa? Alikuwa anajiongelesha kwamba mwezi huu alikuwa na mambo, kuna mambo hii, sijui ana matatizo haya, sijui anafanya yani ile indirect
Ndio.
Yamekuwa mengi.
kwamba ameongea vitu vingi, ameongea vitu vingi.
Sasa wewe ikakutouch kama mpenzi wako.
Mimi kujiongeza kama mpenzi wake kanitouch kujiongeza, nikatoa almost, yani ilikuwa karibia mshahara wangu wote. Sawa? Karibia wote.
Bebe.
Nikachukua nikampa baba.
Kamata kitita hicho.
Siku hiyo mwenyewe nimeenda nimeweka kwenye bahasha, baby, I have something, ehe, ndo hii uniambia ulivyoniambia una vitu nini, nimeona nikusaidie sijui nini.
Ndiyo mwenyewe surprise.
Mwenyewe hadi akalia.
Yaani amini.
Hadi akalia.
I don't believe it.
Unajua mwenyewe basi alivolia pale ndo tukahug nini, nikaona kwamba nimemsaidia mpenzi wangu.
Yeah. Ndio.
Only baadaye kwenye nimemsaidia.
Na ni jambo la kawaida katika mahusiano pia. Haujamuonga, umemsaidia. Watu waelewe hicho.
Kiroho safi.
Only baadaye kuja ku find out kwamba alikuwa anahitaji hiyo hela ili aende Mombasa kujitambulisha kwa mpenzi wake, wazazi wa mpenzi wake
Do!
Subu.
mwingine.
Do, nazimia.
Yesu wangu na Maria.
Bwana joto napata mimi. Mimi ndo napata joto sasa hivi.
Hebu naomba niongee Kichaga.
Nazimia.
Yesu na yeye.
Nazimia, nakata roho, nachoka kabisa.
Alikuwa anahitaji hela ya kwenda Mombasa kujitambulisha kwa wazazi wa mwanamke wake mwingine.
Mwanamke mimi.
Niongee kikwetu yaya gete na hene.
So baadaye ndo nilikuja kujua hivyo. Baada ya rafiki yake akaja akaniambia.
Yaani Boke, naona macho yako kama yanataka kububujikwa na machozi.
Unaniona? So yani wewe acha tu.
Ila Boke kamanda.
Pole sana.
Acha tu. Kwa hiyo
I'm sorry, uli find out vipi yani?
rafiki yake alikuja kuniambia kwamba hivyo, yani rafiki yake alikuja kuniambia kwamba yuko huko na ameenda kujitambulisha kwa wazazi wa huyo mtu, na huyo mtu mimi
Nimelegea hapa.
Mwenyewe nimechoka, nimesikia baridi.
nilikuwa namhisi, lakini yeye alikuwa anakataa. Kila siku alikuwa anakataa, alikuwa anakataa. Yaani naikumbuka kwa sababu iliniumiza kiasi gani. Alikuwa anakataa, alikuwa anakataa, alikuwa anakataa, lakini baadaye rafiki yake tu alikuja kuniambia kwamba ni hivyo.
Sana sana.
Kwa sababu nilikuwa simuelewi, simpati, simu hapatikani.
Ndiyo,
Kwa hiyo nilikuwa namsumbua rafiki yake sana, namsumbua rafiki yake sana. Baadaye akaniambia bwana, huyu mtu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
1 2 3 kakubwagia tu kusuka au kunyoa.
Kwa hiyo alafu baadaye ukija kuwa na roho ngumu au ukiwa treat bad, wanaanza nake wa siku hizi si na nini, kumbe saa ingine ni wao wanachangia mtu kwa hivyo. Ndio maana usimjaji mtu akiwa kwenye situation fulani kwa sababu kiatu chake hakiwezi kukutosha.
Sauce.
Yes.
Kitanda alalacho mtu mwingine wewe huwezi kujua kunguni wake.
Kweli kabisa. Auntie May, nadhani wewe unaweza kuwa na story ndefu sana.
Oh. Yangu ya kitoto.
Jamani, jamani, Boke, Boke.
Lakini tukuache kwenye hili.
Story yako yani imenipa stroke.
Imenitouch.
Kweli kabisa tunawalaumu si wa Burundi wale wa Afghanistani, kwa nini mtu anajilipua? Mimi siwezi kabisa kujilipua. Hii ndo mfano kwamba leo hii Boke akiwa amekunywa sumu ya koboko kule mkwetu tunasema Usukumani, ana haki kwa wanaume kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli hapana, hilo ni rungu lao, sio kiboko yao.
Ndio.
Pole.
Maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv na pia unaweza kututumia Instagram maoni. Tukirudi tutasoma maoni yenu mengi sana, nimeona mmetutumia. Tukirudi tutayasoma, lakini Mtukati ndo inafuata. Hii ni DADAZ ya EATV.